Oh yeah, GELLY WA RYMES ni moja kati ya wasanii wa Bongo ambao walishawahi kumilikishwa namba nzuri kabisa kwenye chati za redio mbalimbali Tanzania, nje ya Tanzania, for instance Kenya, hasa kupitia singo yake Mama Ntilie aliyofanya na Ray C. Licha ya ukimya mkubwa katika muziki wa Bongo Flava, Mwamba anaika kwa nguvu katika tasnia ya filamu za kibongo, yani Bongo Movie. Sasa your favorite Elikunda TV imetaka kufahamu machache, haswa mara baada ya Mwamba kuachia kibao chake kipya alichokipa jina la Mada, ambayo amefanya na Country Boy, Country Wizzy, Zela kukomesha chini ya label ya Rapid Nash, ambaye pia yupo msanii mwenzake Hemedi PhD. Licha ya kugusia swala la kiki za kijinga, ila focus ya soko la muziki kwa sasa, huyu hapa Mwamba kwenye mchongo mzima.
Hapa katikati huwa kuna vitu vingi kidogo viliingiliana, family, biashara za nyumbani kidogo, so hiyo kidogo ilinifanya ni slow down kidogo, lakini all in all nimerudi na mwaka umeanza na ngoma ndo hiyo. Mtu ambaye anatumia kiki ni mtu ambaye haamini kwenye talent yake, umeona eh? Kwa hiyo acha talent yenyewe ndio ijielezee, umeona, hakuna haja ya kutumia nguvu nyingine zaidi. Kama una kipaji hauna haja ya kutumia kiki, kipaji chako watu ndio watakiongelea. So mimi siamini kwenye kiki na yani natamani watu wasiwe wanatumia kiki sasa kwenye muziki wetu wa Tanzania. Yeah.
Kwa umekuwa kwa.
Wasanii ambao wanachipukia, kitu ambacho naweza kuwashauri ni kwamba sasa hivi muziki umebadilika, muziki umekuwa international. Waangalie sana soko la international ambalo ndo lina hela nyingi. Wasisahau nyumbani, lakini wa focus kwenye international. Tunaona wakina Davido, wakina Wizkid wanatengeneza hela nyingi, wana ma private jet. Kwa hiyo waangalie soko la international, waangalie muziki wa international unaenda vipi, ili hata sisi tuitangaze nchi yetu huko kwenye mataifa mengine.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.